Bana, ukweli wote huu hapa kumuhusu mtoto wa Nandy ama kumuhusu Nandy na kichanga wake new baby in town. Wewe mwenyewe unafahamu kabisa, moja kati ya story kubwa ambayo tulikupatia hapa siku za hivi karibuni ni kutokana na fununu fununu kutoka huko kwenye mitandao kwamba Nandy tayari ameshajifungua. Amejifungua wapi, lini, mtoto gani na imekuwaje hiyo taarifa hatukuwa tumekujuza. Lakini kuna kitu kingine jamani tumekipata kuhusu afya ya mtoto wake huyu Nandy. Na vile vile maswali yalikuwa ni mengi sana kwamba imekuwaje sasa Nandy anawaboa mashabiki, na alikuwa anajua kabisa kwamba ana mimba, na bila shaka mtu unakuwa kabisa unaelewa jinsi ya kuhesabu bana miezi yako ikikaribia kwamba mimi matazamio yangu ni siku fulani naweza nikajifungua. Sasa ni kwa nini ulipanga ratiba hiyo ya Nandy Festival ukijua kabisa uko tarehe za mwishoni? Kwa issue ilikuwa ni kubwa sana mara tu baada ya Nandy kutangaza ama kuanza ama kutoa ile taarifa ya kusitisha Nandy Festival, ambapo walikuwa na plani ya kutembelea mikoa mitano na tayari walishatembelea mikoa kadhaa, huku akisimamisha hiyo mikoa iliyobaki na kusema kwamba wataanza nayo mwakani katika Nandy Festival ya mwaka 2023. Watu wakamrushia maneno, ila wengine walijua tu kabisa kwamba huyu amejifungua, sema hakutaka kuweka wazi. Sasa msije mkaanza kunipiga mawe mkasema Mary ametuletea habari sijui nini na nini. Hapana, huyu ni dada wa taifa Mange Kimambi, na yeye hayupo nyuma, licha ya kwamba tumsikii mara kwa mara, napo ni kutokana tu na ile kashikashi yake aliyoipata kupitia kwenye akaunti yake. Unafahamu akaunti ya dada wa taifa Mange Kimambi mpaka sasa hivi bado haijarudi. Yes, ilifungwa na wenyewe wana Instagram, lakini sio kwamba mambo mengine hayaendelei, yanaendelea kupitia kwenye application yake ya Mange Kimambi app. Ndipo sasa akatujia na udambu udambu wote kumuhusu mtoto wa Nandy, alizaliwa lini, jinsia gani na vipi kuhusiana na afya zao. Baki na mimi Mary Joseph niweze nikukupa hii issue kwa undani zaidi. Sasa za ndani kabisa kutoka kwenye application ya dada wa taifa Mange Kimambi ametueleza kwa undani kabisa kuhusiana na jinsia ya mtoto wa Nandy, pia amejifungua katika hospitali gani na ni tarehe gani rasmi ambayo Nandy aliweza kujifungua. Maana wengi sana wamekuwa wakijiuliza mbona ni taarifa ama habari za kushtukiza ikiwa Nandy bado alikuwa anaendelea kufanya shughuli zake za kimziki, mpaka wengine wakawa wanamwambia wewe Nandy, ipo siku utajifungua jukwaani wewe, au huyo mtoto utamzaa akiwa anaimba. Wenzake wanaanza akiwa wanalia, yeye ataanza kwa kuimba kutokana na purukushani au mpumzishi na mambo mengine kama hayo. Sasa Mange Kimambi ametuambia kwamba Nandy kajifungua mtoto wa kike katika hospitali ya Aga Khan, ila tu hakujifungua zile tarehe ambazo alipaswa kujifungua, na pengine huenda hii ndio sababu iliyofanya aweze kutoa lile tamko la kuahirisha, kwa sababu issue iliyojitokeza hapa ni kwamba ni ghafla, hakutarajia mwenyewe kama angeweza kujifungua tarehe hizo, kwa sababu tarehe zake zilikuwa ni mwanzoni kabisa mwa mwezi ujao, nazungumzia mwezi wa 9. Kwa hiyo Nandy alikuwa anatarajia kujifungua mwanzoni mwa mwezi wa 9, ndio maana hakuweza kuahirisha bana shughuli zake, akiwa na imani kwamba angejifungua mwezi wa 9, ila ndo hivyo imekuwa ghafla. Kwa wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba Nandy umewakosea mashabiki kwa sababu walikuwa wanaelewa kabisa kwamba kwa tarehe za mwishoni ni kwa nini umepanga hiyo event. Kwa kutokana na makadirio yake mwenyewe alijua kabisa na matazamio yake yalikuwa ni mwezi wa 9, kwa huko kote tayari pengine angeshaua show zake zote, ambao ukifika muda wa kujifungua tayari hana viporo na mambo mengine kama hayo, lakini imekuwa ghafla akaweza kujifungua tarehe 17 ya mwezi wa 8. Kwa tunajuzwa hapa Nandy alijifungua tarehe 17 ya mwezi wa 8 katika hospitali ya taifa ya katika hospitali ya Aga Khan, kumradhi, katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam. Lakini pia Mange Kimambi anajaribu kutuambia kwamba eti kuna kitu amepenyezewa, yani yeye mwenyewe amepenyezewa. Mnisikilize kwa makini pia mkasema nini, yani Mange anasema kuna kitu ambacho ameambiwa kuhusiana na hali ya kiafya ya mtoto wa Nandy. Kuna kitu ameambiwa lakini yeye hakukiweka bayana kwa sababu hana uhakika, ila ametuambia atazidi kufuatilia, akipata uhakika ndipo ataturejea kutupa udambu udambu zaidi. Ila amesema kuna kitu ambacho ameambiwa kuhusiana na afya ya mtoto, kwamba afya ya mtoto sio nzuri ama ni nzuri, mi sielewi.
Lakini ndo kitu ambacho ametuambia hapa, ila amesema hana uhakika, kwa hiyo ngoja aache kwanza mpaka atakapopata uhakika. Na vile vile hapo kwenye jinsia ya mtoto ama kwa hali tu ya mtoto, naelewa kabisa mwenyewe Nandy kuna siku alizungumza kwamba hataki mtoto wake pia awe ni mtoto wa mitandaoni. Kwa mmoja kati ya watoto ambao tutasumbuka sana pia katika kumuona sura, basi ni huyu mtoto wa Nandy, kwa sababu nakumbuka kwenye interview yake kuna siku alisema mtoto wake yani hatutomjua jinsia, hatutomjua jina, wala hatutomjua sura. Kwa bahati mbaya tu hata kabla ya wiki kupita tangu Nandy aweze kujifungua, tayari tumeshapata jinsia kwamba ni mtoto wa kike. Jina tu ndo hatuelewi, kwa sababu hata hivyo jina huwa linachelewa kutoka, japo wengine kabla ya mtoto kuzaliwa tayari jina linakuwepo. Bana, kwa sababu mzazi anakuwa anajua pengine jinsia ya mtoto wake. Kwa hiyo akijifungua tu tayari mtoto anakuwa na jina lake kabisa. Lakini kwa Nandy bado hatujajua. Naye pia amekuwa si mtu wa kuweka wazi. Mpaka leo hii ukipita kwenye peji yake, sio kwamba mambo mengine yamelala, anaendelea kupromote kazi zake, lakini tu hilo jambo la kwamba kujifungua hajaliongea yeye mpaka leo hii. Ila Mange kwa kuwa ndo mtu ambaye anapataga habari nyingi sana kwa undani na kwa wakati kabisa, ndo ametujuza hili kwamba ni kweli Nandy amejifungua tarehe 17 ya mwezi wa 8, jinsia ya mtoto ni wa kike. Lakini pia amejifungua kwa tarehe ambayo sio yake, yani muda ulikuwa bado haujafika. Amejifungua tarehe 17 ilhali makadirio ilikuwa ni ya mwezi wa 9. Ndio pale tunaporudi hata kwa Lulu, nafahamu Mange Kimambi pia ndiye alikuwa wa kwanza kutujuza kwamba Elizabeth Michael amejifungua, ilikuwa ni tarehe ya 16 ya mwezi wa 7, kitu kama hiko. Na akadai akasema kwamba ameforce aweze kujifungua tarehe hiyo ili iwe ya historia kwao, ila tarehe yake ilikuwa ni ya mwisho wa mwezi wa ule wa 7, yani mwishoni mwa mwezi wa 7 huko ndo alikuwa makadirio, ila ameforce yeye aweze kujifungua tarehe ile ili iwe ni tarehe fulani ya kihistoria. Na ni kweli tarehe 16 kwa familia ama kwake Lulu ni tarehe fulani hivi, kwa sababu yeye amezaliwa tarehe 16 ya mwezi wa 4. Ndoa yao ilifungwa tarehe 16 ya mwezi wa pili. Na vile vile mtoto amezaliwa tarehe 16 ya mwezi wa 7. Kwa issue ndo iko hivyo jamani, kilichobaki hapa ni kupata tu sura ya mtoto kwamba kafanana na nani, lakini bila shaka wanaendelea vizuri. Hizo story za kwamba afya ya mtoto 1 2 3, na hizi ni story tu za mitandaoni, au kwa kuwa alisema afya yake haiko vizuri Nandy, ndo wengi wakaitafsiri hivyo kwamba huenda amejifungua lakini pengine hayuko sawa na kadhalika, japo ni mambo ya kawaida mtu ukitoka kujifungua. Kwa hiyo tuendelee tu kumwambia heri, lakini kwa kuwa dada wa taifa Mange Kimambi amelisema, basi bila shaka lina ukweli wote kabisa. Plus na kile ambacho alikisema yeye kusitisha lile tamasha, basi moja kwa moja tuamini kwamba Nandy amejifungua. Lini mwenyewe ataweka wazi hatujui, mpaka pale atakapoona ni vema yeye pamoja na mume wake ama familia, lakini tuzidi kuwaombea yeye pamoja na mtoto huyo wa kike ambaye ameweza kuzaliwa. Nandy mwenyewe alikuwa anawish, mimi nataka mtoto wa kike jamani. Baba alikuwa anasema Billnass anapenda mtoto wa kiume, lakini alikuwa anapenda zaidi aweze kupata mtoto wa kike, yani huyu Nandy, kwa sababu anasema nipate karafiki ka kucheza naye, sijui kufanya nini na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo ndo hiko ambacho ameweza kweli kukipata, mtoto wa kike. Jamani, watoto wa mastaa wanazidi kuongezeka, ama idadi ya watoto wa mastaa inazidi kuongezeka. Na sasa hivi mtoto huyo ataingia kwenye competition, mtoto wake mara anashindanishwa na nani na nini, japokuwa wazazi wengi sana huwa hawapendi na ndio maana huwa hawa expose watoto wao, sababu utakuta wanashindanishwa nani mrembo nani hivyo hivyo. Lakini pia alisema kwamba mtoto wake hatakuwa mtu wa mitandao. Achilia neno moja hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakiwa.